Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. It's your boy Sammy Sago right here. Of course, niko na DJ Dea Bill Sepenga kwenye Friday Night Live. Finally, my boy Ditto kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, na pia White Tony naye back in the building right now kwenye Friday Night Live.
Yo.
Karibuni sana kwenye show sasa.
Thank you, thank you.
Asante sana.
Umeona bana? Nilikuwa nazungumza na Ditto kuhusiana na ngoma yake mpya. Ambia Ditto amekataa kuja kwenye zile ngoma zetu za kucheza cheza zile.
Mambo ya
Zile ngoma zetu za madansa 100 nyuma.
Kama klabu hataki kulialia sana hivi.
Eti Ditto.
Yale mambo yetu yale ya kujipanga wanne watano pale na ruka vya kutosha. Sema itabidi ile kwa sababu muziki unahitaji sana yale mambo. Itabidi tupige pige kidogo.
Okay.
Japokuwa miili nayo hii nayo.
Juzi kati nilizungumza na Naomi Teo akaniambia kwamba kwa sasa kwenye Bongo Flava bana ngumu sana kutoa hit song. Lakini ukisikiliza radio unasikiliza kuna ngoma kali lakini haziitwi hit song. Kuna tatizo gani sasa hivi? Ni radio hazichezi ngoma, TV hazichezi ngoma, mashabiki hawataki kusupport Bongo Flava, wanasupport kiki zaidi. Kitu gani kiendelea Ditto? Unajua sana muziki.
Nay ni mwanamuziki ambaye namuheshimu sana na ni kati ya watu ambao nawakubali kwa kazi ambazo wanafanya. Na nadhani ni mtazamo wake. Ukiwa mtu na una mtazamo wako, sidhani kama ni mbaya kuyaheshimu mawazo ya mtu mwingine akiyasema.
We mawazo yako yakoje?
Mimi mawazo yangu naona nyimbo zinafaa vizuri, naona kuna nyimbo zinafaa vizuri, japokuwa ziko nyimbo zinakataa, ni kitu cha kawaida.
Nyimbo zinakataa au zinakataliwa?
Zinakataliwa, hiyo zinakataa, wenyewe wananielewa nikisema hivyo. Na ni kitu cha kawaida katika muziki. Sisi hatuna tofauti na wabunifu wengine wowote. Hata hapa kwenye TV kuna siku nyingine unaweza ukapiga kipindi cha hatari, alafu kuna siku nyingine ukapiga kidogo, unashanifahamu. Ni kitu cha kawaida kwetu. Tusichukulie kwa mtazamo wa kwamba mtu ukishindwa kufanya kwa kiwango kile kile kingine labda ni swala la uwezi. No, unaweza, but inawezekana mawazo yako na namna ambavyo umefanya yamekwenda tofauti kidogo na watu wengine. Kwa hiyo nadhani ndio huo uko utaratibu. Kuna nyimbo zinakataa, nyimbo zinakubali. Zikikataa, bahati mbaya sisi kwetu wasanii wanazodolewa, ambayo sidhani kama ni sawa. Hata nje ipo hiyo. Kina Khalid, kina nani wanatoa, kuna ngoma zinakataa, nyingine zinakubali. Wanamuziki wote ni kawaida katika ubunifu, sio waimbaji tu, watu wote wanaohusika na masuala ya
Should I, should I, should I, should I?
Sasa hapa ikikataa siku hizi watu wanalazimisha na kiki tu.
ubunifu.
Ukiona nyimbo haiendi unaamua tu.
Hiyo unajua hii ni biashara na kila mtu ana namna ambavyo anataka kufanya biashara yake iwafikie walengwa ambao anawalenga. So mimi situmii, lakini siwezi kusema kwamba labda nitasema anaotumia ni mbaya, no. Kila mtu afanye namna yoyote ambavyo anaona inaweza ikawa rahisi kwake kuwafikia watu.
Lakini style kama yako ni style sahihi, yani unaficha mambo yako, watu hawamjui bebe yako, hawajui familia, hawajui nini, ile kimya kimya sana nini.
Ah!
Ile vipi sasa? Ile ndio inatakiwa iwe vile au aje?
Mbona bebe yangu anajulikana bwana. Wako wanaonifuatilia wanamjua.
Asipatie mashabiki, yani ile.
Labda ile mambo mengine unajua kuna wengine mabebe wanataka wanajulikana, kuna vitu vingine labda wana expose, unajua wanaweka vitu.
Kuna wakati nilisikia kwamba wewe ni tajiri, nikasema Ditto ni tajiri eh. Mtu akaniambia Ditto ndio maana anakaa mbali na muziki, ana kampuni ya matangazo, ana mashamba.
Hata mimi niliipata hiyo.
Uliipata hiyo eh? Nilisikia kwamba jamaa ana mkwanja mrefu.
Sasa mbona kaka sikutana hata maklabu ni mdokoe kidogo, hata dola 100 karibu.
Sepenga.
Hata dola 100 karibu nini? Bwana Tony.
Ni kweli wewe ni tajiri, ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava matajiri sana sasa hivi Tanzania.
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kwa uwekezaji wako ambao umewekeza sasa hivi.
Siwezi kuzungumzia hilo.
Thamani yako inaweza kuwa labda kiasi gani? Kwa sababu kila msanii ana thamani. Wewe thamani yako inaweza kuwa labda tunamthaminisha labda wasanii wakubwa sasa hivi Tanzania kwenye bilioni 1, bilioni 2, 3.
Thamani ya kiupande upi labda?
Utajiri wako unafika milioni 200.
Hiyo Sam, hiyo.
Inafika milioni 100 basi pale Ditto.
Sam bwana, hiyo tuiache baba.
100 unafika. Lakini 100 bado unakaribia.
Labda thamani ya kimuziki ambao naufanya, nadhani una thamani kubwa sana muziki. Ukiangalia Moyo Sukuma Damu, ukiangalia Tabadilika na nyimbo nyingine, na thamani yangu katika muziki, experience na vitu vingine ni kubwa sana.
Ditto, muonekano wako kwa sasa nauona kama unafanana na kwenye video na tunapokutana na wewe huko mitaani. Hem, niambie kuhusiana na hii identity mpya ya Ditto.
Unajua miaka kadhaa nyuma huko ilikuwa ngumu sana ukikutana na Ditto afu ukajua kwamba Ditto yule pale. Umeshanifahamu? So watu wangu, stylist wangu Miki, alisema kwamba
Mike. Mike, down tukusikie.
Ditto inawezekana unakosa kitu fulani ambacho kinaweza kukutambulisha kwa watu. So akajaribu kuangalia namna gani inaweza kutokea hiyo, basi ndo akanipiga hivyo vitu mnavyoviona.
Yeah, okay.
Yeah, na sasa hivi imekuwa rahisi, kwa hiyo imekuwa rahisi sana kujua kwamba Ditto yule pale muonekano wake ukoje.
Yeah, yani kofia fulani hivi ya kicowboy ya kinio.
Koti ya jeans, t-shirt kwa ndani.
Yeah, kitu fulani hivi. Ehe, mambo kama hayo.
True that.
Wewe hutaki beauty beauty beauty.
Vyuti vitakuja baadaye kidogo, sasa hivi tunaweka kwanza.
White, niambie mzee, you're back.
Yep.
Unapotea potea sana. Yaani wewe uko kama Ditto na wewe pia. Unaamua kutoa ngoma unapojisikia. Kama hujisikii kufaa muziki ufanyi.
Unajua mimi si no, unajua mimi siwezi kumlaumu Blaza Ditto kwa sababu unajua nyimbo anazotoa ni kubwa.
Yes, hivyo.
Unajua ukitoa nyimbo kubwa, nyimbo ukitoa ni kwa sababu ukiangalia kitu kama Moyo Sukuma Damu ni nyimbo kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa sababu kila akitaka kutoa nyimbo anaona mbona nyimbo bado inafanya vizuri.
Bado vizuri.
Kwa hiyo yani huwezi kumlaumu.
Nitatoa ipi?
No, sio atatoa ipi. Ukisema atatoa ipi ina maana kwamba ameishiwa. Kwamba nyimbo bado ina nafasi kubwa ya kuendelea mbele. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana.
Ili mimi nadhani hilo ni tatizo, sio kitu kikubwa, kwa sababu kuna wasanii wakubwa mbele. Kendrick Lamar na hits kwenye radio anatoa album 2 kwa mwaka 3. Ditto ana ngoma moja kwa mwaka anaivimbia hiyo. Mimi na ngoma moja kubwa. Sio nyingine, uvivu.
Nimekwambia album inakuja.
Uvivu.
Nimekwambia album inakuja.
Album.
Album nyimbo 15.
Ditto kabla hajaondoka atatuambia album yake mpya inayokuja na hits na issues zingine kama hizo.
Yep.
So White-On, umepata management mpya, inakuwaje sasa hivi muziki wako mzee?
Unajua kwa sasa hivi Waitoni anaamua kwamba anaamua kusimama mwenyewe, ila ana watu wake ambao wana back up.
Wanakusupport, eh?
Sasa hivi na kampuni yangu mimi mwenyewe inaitwa Ambassador Classic Baby, lakini tunashirikiana na watu tofauti, au sio bwana, mablo tu ambao wanasupport, kuna Maine K pia naye anasupport, au sio bwana, kati ya tano.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya vizuri ili mradi muziki wetu uende kwenda mbali, kwa sababu unajua sasa hivi ukifanya kazi na mtu hata kama yeye ameteleza kidogo unashindwa kumwambia, kwa sababu ukimwambia atahisi kama yeye amewekeza hela nyingi sana, baadaye ndo anakuja na kuharibia kwa watangazaji na nini, vitu kama hivyo.
Manager.
Kwa hiyo sasa hivi hatutaki mameneja wale wababaishaji, sasa hivi tunataka kufanya kazi, muziki uende.
Hivyo hivyo. Hivyo ndo safi, maana unabadilishaga sana management yani.
Yep.
Yaani unasikia miezi miwili Waitoni yupo na huyu, yupo na nani, yupo na nani.
Lakini si huwa namaliza mikataba, kwa sababu mtu ukimaliza mkataba ukiona haikunufaishi unahama.
Ila
Kwani umeolewa mzee? Umeolewa.
au mikataba ya kugawa maneno tu.
Kwa sababu wewe meneja
Ditto hajawahi kuwaga na manager bana. Sijui unafanyaje mziki wako jamaa.
huyu bosi mkubwa bwana.
Huyu bosi mkubwa hana manager eh?
Huyu bosi mkubwa, wewe mwenyewe ajitosheleza.
Ditto.
Na watu wananisaidia. Na watu ambao unajua majukumu kama hayo ya manager, kuna vitu vingi vinakuwa vinafanyika.
Kweli.
True that.
Kunegotiate na makampuni, watu wa shows nini, huwezi kufanya wewe mwenyewe,
Usifanye mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
haiwezi kuleta picha nzuri.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo wako watu ambao wanashughulika na hayo mambo, ushanifahamu eh?
True that, true that.
Yeah, wapo wanaofanya kazi na mimi. Yeah.
Bana, shout out to everybody out there ambao wanasikiliza pia hii show kwenye radio pote pale ulipo Dar es Salaam, Tanzania na pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Ditto, umeonaje video ya White-On?
Bonge la ngoma. Unajua mimi Waitoni namsikilizaga sana.
Yeah.
Ni kati ya wanamuziki wa sasa ambao wanaandika vizuri afu wana vimelody fulani hivi vizuri katika nyimbo zao.
Yeah, I mean.
Asante sana, asante sana.
Arabic fulani hivi, malove malove.
Asante sana.
Ndio.
Yani kwa hiyo ni mwimbaji ambaye namkubali pia sana unaokuja.
True that.
Anatoa sana hit song. Nice, kwa nini haiwi vile yani?
Asante sana, yani asante sana.
Kuna nyimbo zake zinalia sana kitaani za White-On.
Utafika tu muda wake. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa na haso kweli. Lakini kuja kugusa ile Moscow madamu.
Hivyo.
Imo, si ukweli.
Shemeji.
Kweli kabisa.
Bana nanili bana White-On, nilisikia hapa kati kama kuna mtu ambaye alikuwa amejitolea kukusimamia lakini akapata maneno fulani vya fitna fitna akabadilisha mawazo.
Yep. Yep.
What happened? Kitu gani kilitokea?
Yaani kiukweli nilikuwa nafanya kazi na bro mmoja hivi anaitwa Franco. Sema yeye tu matatizo yake ya kifamilia, si kama watu walimtia maneno na yeye. Unajua muziki una vitu vingi eh.
True that.
Akaniambia tu, akanitumia message akaniambia bwana Waitoni, kwa sababu sasa hivi bwana mambo yangu hayajakaa vizuri hivi na hivi, jaribu kufanya, ila utakapokwama utanishtua, nitafanya, nitasupport nitapoweza. Kwa hiyo nimeona sasa hivi nifanye mwenyewe. Pia nina management yangu Ambassador Classic Baby, na pia nina manager wangu na mtu wa market. Kiukweli nimejipanga, kwa hiyo nina kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi watu tu wa Tanzania wa support. Kwa hiyo sasa hivi ni hit baada ya hit, kwa sababu nipo na watu ambao kidogo wanauelewa.
Okay.
Yep.
Unahitaji meneja sasa hivi, una mpango wa kuongea na HK. HK amemsaidia sana Snura.
HK ni blaza na HK atabakia kwa blaza kwa sababu yeye ndo amenitoa mimi kwenye magumu mpaka leo hii naweza kusimama mimi mwenyewe.
True that, true that. Yeah, but right now unahitaji blaza, unahitaji pesa, unahitaji
Kwa hiyo respect nyingi kwake. Sasa hivi nahitaji kufanya kazi, sasa hivi nahitaji kuwa serious kwa sababu mashabiki wangu wanakuwa wanatumia muda mwingi sana kunimisi.
True that.
Kwa hiyo sasa hivi niko na watu ambao tunafanya kazi, kwa hiyo Acha tufanye hiki tuone Watanzania wanafurahi vipi.
So
HK alikuwa anakuchelewesha kwenye kazi zako.
Hapana kuwahi kunichelewesha, lakini unajua kila mtu juu ana bahati yake. Si unajua huenda yeye akawa labda mimi sio bahati yake, lakini amenisupport mpaka hapa nilipofikia.
true that.
Nikiongea chochote kibaya kwa HK nitakuwa nakosea, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliweza kuvumbua kipaji changu.
Yeah, man.
Siwezi kuzungumza chochote kibaya.
Bosi bwana Ahmed Kavu.
Ndio maana hata humu nimeimba kwamba mtu anayekusema kwa mabaya we ficha tu mazuri yako, alafu yeye mwenyewe tu anabaki anaumbuka, si unajua?
Hivyo. True that. Ditto album?
Album, yani ninachokifanya sasa hivi ni lengo langu kubwa ni album ambayo itakuwa na nyimbo 15.
Yeah. Yeah.
Na kati ya hizo 4 zitakuwa zimetoka. Kwa hiyo sasa hivi tuna 2 eh.
Oh. Ndio.
Tuhesabu nyingine 2 zinazokuja and then album itatoka.
Kuja tunatoa album.
Yeah, album
Na hii album of course itakuwa inauzwa online, so hard copy.
itakuwa online na hard copy zitakuwepo, lakini sio nyingi, chache. Kingine ambacho nataka kukisema, hatuangalii faida ya kipesa kwenye hiyo album, but nafikiri kwa muziki ambao ninaofanya unastahili
Ndio.
Kwa
kuwa na album kwa ajili ya mashabiki zangu. Ni jambo la heshima na jambo zuri.
Bado wewe na kina Amini na Barnaba mnaandika mziki kwa ajili ya wasanii wa THT pale kina Lina, bado mnaandikia mziki kwa sababu hatujasikia hits kutoka kwa wasanii wale kwa muda mrefu, na tulikuwa tukizisikia zamani, tunasikia Ditto kaandika hii ya Lina, Ditto kaandika hii ya huyu, Ditto kaandika, lakini hits zimekauka pale kidogo.
Yeah.
Juzi kati ndo nimemtambulisha JCQ hapa.
JCQ. Lakini nyimbo nyingi ambazo zinarekodiwa hata sasa nyingine baadhi yake ziliandikwa la Barnaba na Amini, baadhi yake. Unajua tunaandika nyimbo nyingi na tumerekodi nyimbo nyingi sana. Kuna nyingine uko nazo unaona, huu wimbo huu kwa nini simpe fulani? Wimbo kwa nini simpe fulani? Ziko hits za kina Ruby, waliandika kina Amini, waliandika kina Barnaba. Ya zipo. Japokuwa mimi nyimbo ya mwisho kuandika ilikuwa ile maumivu niache kumpa mtu.
Hivi wakati Ruby anatoka ulikuwa na mchango wote wewe kwenye kumtoa Ruby? Ulikuwa na asilimia yote, ulikuwa una chochote ambacho ulikifanya wakati Ruby anatoka kwenye studio, chochote ulifanya chochote wewe? Ulifanya nini wewe?
Sina, sikufanya kitu.
Ah. Yaani kuna mtu anasema Ditto kasema uongo hapo tayari.
Unanitafuta bwana shehe.
Ah.
Sikufanya kitu.
Ditto anasema uongo kwenye TV. Da, ngoma ya Ditto na Whitoni wametisha. Huyu ni Esther Tesha anasema hivyo. Muona watu wanasema kweli Ditto kasema uongo. Bwana, Zenunu Zahu anasema kutoka Tanga, naombeni play tena nyimbo ya Ray C, tumemiss. Malozi The Makers anasema mi mnyama mkali hapa kutoka Namanga na check show. Asante sana kwa wewe ambao na check show wanaikubali ngoma ya Ray C of course. Shout out sana kwake Chacha Masese, Malia Love. Shout out sana kwake Baraka Dickson, umeona bana wa Iringa kule anazungumzia video ya Ray C. Umeona bana, asante sana kwa wewe ambao unatuma comment yako on Facebook right now. Joseph Jobo, Emmanuel Elwood, shout out kwa Mo Musa, shout out kwa George Charles wa Kilombero.
Mo Musa akasemaje hapo? Ditto akoseagi mzee.
Ditto akoseagi mzee.
Thank you Mo Musa.
Ditto akosea akasema uongo kwenye TV. Anyway,
No, unajua kuna ile nani ya kawaida kwamba umekuta wimbo labda wa Sam Misago ukasema hapo ukifanya hivi, hapo ukifanya hivi.
nini?
Sasa mnakuwa wengi, huwezi kusema wewe.
Yeah, okay.
Huwezi kusema wewe.
Kwa hiyo ulishawahi kusemaga kitu katika wimbo wa Ruby?
Nyingi tu, nyimbo nyingi tu.
Nyingi tu eh.
Hata wao wanasema nyingi kwenye zangu.
So are you disappointed kwamba sasa hivi afanye muziki labda yuko kimya? Are you disappointed?
No, yule ni mwanamuziki mzuri na ni kati ya wanamuziki wa kike ambao nishawasikia wanaimba vizuri, yani mpaka mtu unasisimka. Kwa hiyo mimi najua atapata nafasi nyingine, atafanya kazi na atarudi tu. Ni kati ya wanamuziki na wakubali kwa wanachofanya.
Okay. Kwa hiyo tumpe muda.
Mpe muda tu, atafanya wimbo atarudi tu. Ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki mzuri sana. Kwa uimbaji ukikaa ukimsikiliza Ruby una enjoy.
True that. Ah, true that. Bana, nilikuwa niko na Ditto, unaweza kumcheck right now, yuko Instagram.
Lameck Ditto.
Lameck Ditto yo. Pia Whitoni yo Instagram.
Yeah.
Whitoni Star pia nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kuweza kusupport kazi yangu ya muziki. Pia nawashukuru na watu wangu wote ambao tunafanya kazi, Aidan to Star, Samuel Vela, Maine K, pia asante pia timu nzima ya Ambassador Classic Baby.
That's how we do it chini Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Love you all.
Stay tuned kwa ajili ya Young Killer, stay tuned kwa ajili ya Zaid na kutoka pia Asili, stay tuned kwa ajili ya director of video Ino Mafuru. That's how we do it, yo.